Juhudi za kufaulisha mtaala mpya wa elimu wa CBC ambao unafanyiwa tathmini zinaendelea. Hata hivyo, Wizara ya Elimu imehimizwa ihakikishe maslahi ya wanafunzi wanaoishi na ulemavu yanashughulikiwa ipasavyo. Wazazi wa watoto hawa katika eneo la Kianjokoma, eneo bunge la Runyenjes, wanaitaka wizara iajiri walimu wa kutosha wa kushughulikia wanafunzi wanaoishi na ulemavu.
Wakati watakuwa wakiajiri walimu wale wanaendelea, wataenda kuajiriwa mwa January na February, wakubali kuajiri 10% ambao watakuwa wakiangalia watoto walemavu.
Kutokana na gharama kubwa ya vifaa vya masomo vya wanafunzi wanaoishi na ulemavu, wazazi wanaiomba serikali itoe vifaa hivyo bila malipo ili kuhakikisha wanafunzi wote wanashindana kwa usawa.
Kwa saa hii hizo mashule ziko na special classes hazina facilities. Watoto ni wengi but wanakaa huko tu. Sasa ningeomba serikali iangalie facilities ya kila mtoto, iangalie facilities ya kila mtoto, mtoto ako na talent yake, waangalie facilities na waweze kuequip hizo madarasa.
Wanasema kuwa kuna muhimu wa serikali kuu na zile za kaunti kushirikiana na kujenga shule maalum.
Ningeomba serikali yetu ya county na hii ingine ya national watusaidie katika Embu tupate shule ya special needs kama ile iko pale Thika.
Mimi ombi langu kwa Cecily Mbarire ni that tukuwe na shule ya serikali yenye inaweza favor watu wa disability na like sikatai shule ziko Embu, but shule zenye ziko hazifavor watu wa spina bifida. Like my mom alikuwa ananiulizia shule ingine inaitwa Ndagaiya, nikaenda wakamwambia we are not friendly.
Dennis Fundi, Runinga K24 katika kaunti ya Embu.